Dereva Ian Duncan ndiye kiongozi wa raundi ya pili ya mbio za magari kule Nyeri baada ya kuweka muda bora zaidi hii leo. Mashindano yataendelea tena hapo kesho licha ya kisa cha ajali kilichokumba mashindano hayo.
Wenyeji wa mji wa Nyeri walijitokeza kwa wingi kushabikia madereva wa mbio za magari walioshiriki katika msururu wa pili wa kitaifa. Baada ya kujiondoa kwa madereva wawili mapema asubuhi ya leo, washiriki 56 waliosalia walijitosa katika uwanja wa Kaburuini ambapo alishuhudia dereva Alex Hosi aliyekuwa wa kwanza barabarani akikabiliwa vilivyo na madereva wengine ambapo alipoteza uongozi huo hatimaye. Ian Duncan aliweza kuweka muda wa kasi baada ya siku ya kwanza na ataondoka jukwani katika nafasi ya kwanza hapo kesho akifuatiwa na dereva Baldev Chager, Alistair Kavanagh na Jaspreet Singh Chate. Hata hivyo, dereva Jas Mangat kutoka Uganda alilazimika kuondoka mashindanoni baada ya gari lake aina ya Subaru kugongana ana kwa ana na gari lingine katika mazingira ya kutatanisha.
We had one of the rally cars was involved in an accident with somebody trying to overtake on a bend and rammed into the rally car of Jas Mangat. There are no casualties, and we're trying to see whether Jas Mangat will be able to get the car back on the road to continue tomorrow.
Eneo la mashindano kati ya Naro Moru na Solio lilifutiliwa mbali kwa sababu za kiusalama, na hapo kesho magari yataelekea katika maeneo ya Mahigaini, Graceland, Thego, Kamakwa, Naro Moru na Njengu kabla ya kurejea tena katika uwanja wa maonyesho wa Kaburuini. Sadik Shaban, KTN Leo Michezo.